Leo ni Mei 25, mtazamaji wa Juve Online TV, na kukaribisha tena kwa mara nyingine uweze kuyafahamu maisha ya mtakatifu wa siku ya leo. Mama Kanisa anafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Mhashamu Beda, padre na mwanzilishi wa shirika. Mwalimu mtakatifu huyu alizaliwa Uingereza karibu na monasteri ya Wearmouth mwaka 673. Alijiunga na monasteri hii ya Mtakatifu Benedikto, akapata upadre na kufanya kazi ya kufundisha na kuandika. Aliwashangaza watu wa zamani zake, na kwa ajili ya utakatifu na akili yake walimpa jina la Mhashamu. Wakati wake watu walisema hakuna mtu anayejua maarifa mengi kama yeye. Alipata elimu kutoka kwa abati wake Mtakatifu Benedikto Bishop, aliyekusanya vitabu vya kila aina katika maktaba ya monasteri. Beda aliandika vitabu vya kila namna: sarufi, nyimbo, mashairi, hotuba, maisha ya watakatifu 114 na hasa vitabu vya teolojia na historia kwa ajili ya kuwafundisha mamonaki wa monasteri yake. Alishikilia mapokeo ya mababa wa kanisa na aliyafafanua maandiko matakatifu. Wanafunzi wake walifanya maendeleo sana chini ya uongozi wake, hasa Alcuino ambaye baadaye alijulikana kama mwalimu wa karne yake. Alcuino mwenyewe alimuita Mhashamu Beda mwalimu wetu. Wakati wa ugonjwa wake wa mwisho, Beda alijishughulisha na kazi ya kutafsiri Injili ya Mtakatifu Yohani na maandiko ya Mtakatifu Isidori wa Sevilla. Dakika chache kabla ya kufa kwake, alikaa sakafuni mwa chumba chake akaandikisha mstari wa mwisho. Akafa akiwa kati ya watawa wenzake mwaka 735. Mwaka 1899 Papa alimtaja kuwa mwalimu wa kanisa. Na huyu ndiye mtakatifu wa leo ambaye tunamkumbuka, Mtakatifu Mhashamu Beda, padre na mwalimu wa kanisa. Lakini pia tarehe na mwezi kama wa leo Mei 25, Mama Kanisa vile vile anamkumbuka Mtakatifu Gregory wa saba, Papa. Jina la kwanza la Papa Gregory lilikuwa Hildebrandi. Alizaliwa huko Tuscany, Italia kama mwaka 1028 hivi. Baada ya kusoma Roma akawa monaki. Aliwasaidia sana mapapa waliojishughulisha wakati huo kulirekebisha kanisa. Naye mwenyewe alipoteuliwa kuwa papa mwaka 1073. Aliendeleza kazi hiyo kwa bidii sana. Zamani zile kanisa lilisumbuliwa sana. Makaisari na wafalme walijivuna na kujitwalia uwezo wa kuweka maaskofu na maabati kama walivyotaka wao. Hawakujali uwezo wa papa, waliuza cheo cha kiaskofu na usimamizi wa monasteri kwa wale waliotoa fedha nyingi zaidi, haidhuri wakiwa watu wabaya au wema. Papa Gregory wa saba alitumia uwezo wake kuondoa kabisa desturi hiyo mbaya ya kufanya biashara ya vitu vitakatifu. Katika mkutano rasmi wa mapadre wa jimbo la Roma, alitoa amri kwamba watu wasio na mamlaka katika kanisa wasijitwalie madaraka ya kuwazawadia rafiki zao mali ya kanisa wala kuwapa wadhifa wa kikanisa kwa ajili ya kujipatia fedha. Henriko wa nane, Kaisari wa Ujerumani, na wafalme wengine walipuuza makatazo hayo. Kaisari huyu aliyekuwa na mwenendo mbaya aliwapa wauaji rushwa ili wamuue papa. Waovu hao walimrukia Baba Mtakatifu usiku wa Noeli alipoanza kuadhimisha misa. Watu wa Roma waliwazuia wasiweze kutimiza nia yao. Kaisari aliita mtaguso wa uongo kusudi wamuondoe Gregory. Hapo Papa Gregory alimtenga Kaisari na kanisa na aliwaambia raia zake kwamba hawapaswi kumtii Kaisari wao tena. Kaisari aliogopa kwamba watu wake watamwacha, basi alijisingizia kwamba alitubu na alienda kwenye jumba la Papa huko Canossa, Italia, kuomba toba aondolewe kosa lake. Lakini alipokwisha pata maondoleo, alivunja mapatano yake, akatoa amri kwa jeshi lake kuivamia Italia kusudi wamshambulie Papa pamoja na Italia yote. Gregory akamtenga Kaisari mara ya pili, lakini huyo hakulijali tendo hilo, akaiteka Roma na hata alithubutu kumweka papa mwingine. Gregory akashurutishwa kuondoka Roma na kwenda kukaa mjini Salerno. Ndipo alipokufa akisema, nimependa haki nikachukia uovu, ndio maana nakufa ugenini hapa.
Alikufa huko Salerno mwaka 1085. Jina lake liliwekwa katika orodha ya watakatifu mwaka 1606. Tarehe hiyo hiyo Mei 25, Mama Kanisa pia anamkumbuka Mtakatifu Maria Magdalena wa Pazi. Bikira mtakatifu huyu alizaliwa huko Florensi mwaka 1566 kwa wazazi tajiri. Tangu aliporuhusiwa kukomunika alipokuwa na umri wa miaka 10, alisogelea meza takatifu kila siku alipoweza. Aliingia shirika la Wakarmeli akaishi maisha ya faragha, akisali na kujinyima mambo mbalimbali. Maria Magdalena alizoea kusema, napenda zaidi kuteswa kuliko kufa upesi. Bwana wetu alimjalia neema zake. Alikuwa akimtokea mara kwa mara na kumtolea siri za moyo wake. Pengine Mungu alikubali mtoto wake asumbuliwe na vishawishi vya majivuno, uasherati na kukata tamaa ya kuokoka. Mungu mwenyewe alikuwa akimwambia kabla ya kuwa roho yake itasumbuliwa. Magdalena alimfumbulia padre muungamishi wake tabu zake zote na aliyafuata masharti ya muungamishi huyo barabara. Alizidi kujitesa na kujikalifisha, na kadiri shetani alivyozidi kumshawishi ndivyo alivyozidi kujikatalia. Alisali na kuliombea hasa kanisa lipate kurekebishwa. Karibu ya kufa kwake aliteswa na ugonjwa mkali. Aliona uchungu kama Bwana Yesu Kristo katika bustani ya Mizeituni. Alikataa kutulizwa kwa sababu alitaka kuteswa zaidi kwa ajili ya Yesu. Alipokufa mwaka 1607 alizikwa, na kisha miaka miwili mwili wake ulianza kutoa harufu nzuri kama ya manukato. Maria Magdalena alitangazwa kuwa mtakatifu mnamo mwaka 1669. Naam, hao ndio watakatifu wa siku ya leo Mei 25. Mtakatifu Maria Magdalena wa Pazi, Mtakatifu Gregory wa Saba Papa na Mtakatifu Mwashambeda Padre na mwalimu wa Kanisa. Enyi watakatifu wote wa Mungu, mtuombee. Tumsifu Yesu Kristu milele. Amina.